Sasa basi tukiruka kutoka hapo hivyo tuingie kwa bongo bongo. Unajua bongo bongo mmekuwa na upuzi fulani mnauleta hapa katika mapodcast. Sisi tuelewa kwenyu hamwezi fanya podcast. Unajua tizi Buda unatoa wapi?
By the way, TZ hakuna podcast.
Unatoa wapi?
Nyinyi watu wa bara hamna podcast. Ni hizi vitu hakuna ama ni aje?
Zi mama, unaweza taja mama ifungwe, kibanda ifungwe.
Oh. Huko hakuna mamas.
Huko Tundu Lissu alituambia mama kwa maredio ni mama, advertisement ni mama, mabango ya kwa ni mama, kama unataka kutoa mziki ni mama.
Mangoma.
So TZ sasa wako ile era yenye unajua sisi tulikuwa na baba.
Kwa haga ya Boni.
Ile si kitu ya kucheka hii.
Ah, sisi,
Ni kitu tutakuja kuongea baadaye, tunakuja kuongea story.
Tuko hapo.
But ulikuwa umeniambia TZ waliambiwa wavae uniform. Wasanii wa Tanzania nimesikia mmeambiwa mvae uniform ya green.
Ah, TZ sasa kwa bunge. Oja mimi mpaka nilishangaa kwani bunge ya TZ wana discuss nini hizi? Ati TZ kwa bunge wanasema ati Diamond, si unajua Diamond anaendanga anakaa salon.
Mondi.
Anaendanga anakaa saloni.
Saloni. Inaitwa saloni ama inaitwa
Anashukwa mazee. Yaani saloni wewe.
saloni?
Ni kusukwa.
Ama ni usunzi, yani usunzi. Usunzi.
Kwanza unajua Diamond au usunzi anaweza enda achukue braids.
Wacha tuongeleshe vile wataelewa usunzi. Lakini mtanikosoa. Waweza kuwa labda nimetubambaa huko Kenya.
Wajua ekonomi yao ni mbaya, wanatafuta hiyo mbao. Hawa jamani nilicheki walitudii sawa. Na ulielewa mbona walikuwa wanatusumbua?
Sasa country yenye naweza enda na coins na nilale kwa lodging, hiyo ni country.
Kwanza nilicheki mwingine ameandika nini?
Country naenda na 8 bob coins. Buda na nalala 5 star.
Comment ingine massive. Nilisoma nikafika nusu, daftari naandika tu, natohoa.
Ni utoto ati nyinyi wa Kenya sijui ni sasa. Mi unajua country yote kitu kama UG mimi haiwezi didis. Country yote naweza ingia na 60 bob na nilale lodging. Hakuna na nirudishiwe mpaka change. Once wameona tu ni coins za Kenya. Naambia, do you know how much this is worth?
Mojua hii shilingi ngapi?
Juu the same way kuna kugana narrative hizi zetu za ukabila na even countries. It is the same same way Kenya, because mimi nimesoma na Watanzania, si nilikwambia? It's the same way wa TZ wanabeba Kenya. Ukienda sasa kwa wale wa TZ Mamwere wana believe
Umesoma na Watanzania like walikuwa wanakukalisha ukisoma ama like mnasoma na wao?
zi. Hao wameletwa Kenya kwenda high school. Sasa wametoka familia za politicians. Na wanakuja chuo za watu wamesoma. Hata nilikuwa shinda wanasiasa, kwani baba yako yenyewe nyinyi yenyewe pesa yenu ina value.
Ah, sasa ukiambia mtu fees ni 1 billion rapture ya huko. Si lazima hata kubali tu mambo yako.
So vile kuna kuanga na narrative ya hela ya Kenya ni kama dola.
Huko.
Yaani wale wako mashinani, ukipata hata shilingi moja ya Kenya umekuwa milionea.
Sasa unajua huko hivyo mazeni kungori.
So unaweza na kitu kama mbao coin. Na huko sio nasema una huko kwa Wasukuma, unajua kuna wale wanaenda kwa Wasukuma, siko na
Mpaka niliona kuna MP anaitwa Joseph Musukuma.
si yeye kuna kabila la Wasukuma. Unajua TZ iko na matribe more than sijui so nne, wako wengi mzee.
Ah.
So unaweza enda na huko ndani waambie niko na hii coin. Mwaiona hii? Nataka tu mwanadada ambaye ni mrembo, milionea hii area.
Unaanza kuona akina Rema,
Muda wanakuja naenda Kenya, naenda Kenya.
akina Chizuga.
Wana discuss mpaka kwa radio. Kuna radio nilikuwa na watch TZ wakibonga, ma presenter unajua kaa kina Baby Top.
Lakini wewe ni wa kitambo, ulikuwa na watch radio.
Hapana, sisi siku hizi si unaziwatch kwa YouTube buda.
Oh.
Zilikuwa na watch juzi kwa YouTube.
Oh, sawa, umenipata.
Wakielezea, kuna msanii alikuwa anaelezea, anasema Kenya hatuwapati. Nilifika barabara nizapitana tu huku. Yaani miaka 30 ndio tutafika kule. Sio unajua anabonga na watizidi wale, si nimekwambia kuna narrative. Sasa mwenye anasikiza ana imagine aje? Mwenye anasikiza, just imagine mtu mwenye hajai toka, let's start with Kenya.
Kenya wa
Mtu hajai toka mahali kama Siaya akakuja Nairobi. Ukianza kumuelezea stories za New York, unajua una mix. Ukimwambia New York manzejo, watu hupatiwaga maziwa na pipe. Unajua hata believe. Umwambia huko watu waendagi kwa duka.
Kama hadi wa leo Jeff hajaijua ngatao vizuri. Inamshtua shtua tu anacheki KICC.
Hii yake naye ni sinema.
Wa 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 wa.
Hii yake naye waga sinema.
So unacheki nacheki sasa kama huyu ukimwambia stories za New York, utammaliza.
Ni anaingia box. So kuna hiyo perception ya sisi tuko Tuko mbele.
Tuko mbali.
Tuko, na si mbaya.
Mm.
Unaona, si tuko mbele na si kwa uba.
Mm. Eh.
Na si kwa uba. Vile tulisema tu last time.
Sasa tena tuko mbele, sasa tuwakasirishe and we are conversing in English.
Eh.
Juu kwanza tuwapoteze kidogo.
Yeah, tuwapoteze kidogo ya conversing please, just you will forward the video baadaye.
Mm. This is our 31st joke, eh. Unajua ngapo kwa 31st Diamond amekuwa ngapo, eh? Eh.
So unaniambia Chama cha Mapinduzi CCM kiliwaambia wavae uniform.
Mm. Eh. Huko waliwaambia ni unavaa uniform kama wewe ni msanii, na like sasa uniform point ni kama ni nywele hakuna kusuka.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Kama Mondi wakipatana naye kama amesuka tutamnyoa, wamepoteza maadili.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Na sasa ujue hiyo ni kitu wana discuss kwa bunge mpaka sawa wako na mwenyekiti uko sasa ndio speaker.
Mm.
Mwenyekiti unajua yeye kazi yake ni kuambia, haya mbunge wa pale ongea.
Mm.
Sasa tuseme kama mbunge wa Iringa.
Mm.
Mbunge wa Iringa akiongea ako zile za tumewaona wasanii kama Alikiba peke yake ndio avae, avae vizuri.
Mm. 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 Mm.
Hawa wengine kama Harmonize Konde Gang amevalia sketi, ametoboa sikio, lakini ukiangalia Alikiba hajafanya hayo yote.
Kama Mondi. Mm. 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 Mm.
Sasa wamekula moto, wanasema hawa ndio wale wenye wana influence. Sasa mimi najiambia Tanzania wameshasotiwa kila kitu, kama ni masomo iko poa, kama ni security iko poa.
Ay, ay, ay. Eh. Mm. Mm.
Sasa imebaki tu ni wasanii peke yake mazee, ndio wale wenye wasanii wakiacha kushuka Tanzania inakuwa kama America, first world.
Mm. Mm. Eh. That is why watu wakisema Kenya and Tanzania are third world countries, mi nakasirikanga.
Mm. Mm. Mm.
Because Tanzania is a third world country. Kenya is a developing country. Hapana.
Hapana.
Buda, Kenya is a developing country. Because tukaa kina Sifuna sioni vile wanaweza enda kudiscuss Trio Mio.
Hata Tanzania pia ina
Unajua, just imagine.
mm.
Mtu kaa Sifuna avae ile suti yake, atatoka nayo pale Citizen, aingie bunge, wana discuss Trio Mio zile teams alivaa.
Eh. Eh.
Unaona kama inawezekana kweli?
Ah, but acha nitetee wa Tanzania kidogo tu, lakini si yuko na nyinyi wasenge.
Eh? Eh, eh.
Hapana, hiyo ni mbaya.
Mm. Nyinyi si wasenge.
Oh, ni wie ni radhi.
Sisi twaelewa ya kwamba mko chini ya utawala wa kiimla.
Kitu nilikuwa nasema ni hawa bunge sio wote wako hivyo.
Eh. Mm. Mm.
Juu unacheki kama huku hivi Kenya tunaweza exchange na MPs kadhaa.
Eh. Eh.
Kama juu hawa bunge wanataka kusema ni kusoma hawajasoma, ama ni kama akina Kimani Ichung'wah wamesoma lakini wameamua kukua maduanzi.
Eh. Wako different era, bro. Wako in a different era.
Okay, but issue ni
Eh? Wako say TZ iko 1984 Kenya.
uko miaka 10.
Hmm? Ile siku Moi aliingia. Unajua ile siku Moi aliingia ndio ulikuwa watu wanawekwa ndani. Ukikuwa like kama vile huyu jamaa alikuwa amewekwa ndani, hii akina Boni walifanywa ile mambo.
Mm, mm, mm.
Ukikuwa mpinzani unatupwa ndani. Ilikuwa hizo times.
Mm.
Ile time ungefanya siasa.
Mm.
Unaona, before multi-party.
Mm.
Unajua TZ bado wako before multi-party because if you look at their politics, CCM imeongoza tangu independence ya Tanzania.
Mm. Mm.
So ni kama vile pia KANU ilikuwa imeongoza tangu independence tukaingoa.
Mm.
So hao bado hawajangoa KANU yao.
So uko hivyo bado swali ni okay, like wako hivyo in paper, like kwa reality wako
Mm. Wako on paper buda, reality buda, wametupa rada mbaya. Sasa unajua hao wako ile ukabila ya 1984.
Mm.
Ile sahii Samia akiwaambia Wakenya wapumbavu, nimwambia na wakileta ujinga tu wachape, wanaanza kuwavunja.
Mm. Mm. Hey.
Wako hiyo area. Yaani wako ile era yenye akili zimeshikana.
Mm.
So wata have kwenda to the 90s.
Mm.
Wachange katiba kidogo.
Eh.
Unaona?
Eh.
Wakuwe na election.
Mm.
As in election ikuwe at least
Hapo kwa election inaweza wapita uchaguzi. Unajua wanaweza kuwa nayo na wajui ni nini.
uchaguzi mkuu, acha tatu
Oh. Eh.
because hii yenye mnafanya si uchaguzi.
Mm.
Ni kama zile akina Moi walikuwa wanadu.
Mm. Mm.
Because you have to understand, mimi when I was a kid, election was the funniest thing.
Mm.
Because niliwitness wale ambao wanasema chumvi hatujakula.
Mm.
Mimi nimekula chumvi.
Mm.
Niliwitness uchaguzi ya 1989.
Eh, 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 eh.
Na ilikuwa ni uchaguzi sijawahi ona because ilikuwa ni uchaguzi ya kupanga line.
Mm. Mm.
Kulikuwa hakuna secret ballot.
Tupange line.
Ile line refu ndiyo amewin.
Eh.
Unaenda parliament.
Eh.
Ukicheki Kenyan history unaweza cheka. Ilikuwa inaitwa mlolongo system.
Oh. Na si hizo nini kuiba ilikuwa rahisi sana.
So hiyo time jamaa walikuwa wanakuja na do coins kitu Bob Bob anajenga majamaa wanatoka kwa ile wanaingia kwa ile.
Mm. Ah. Eh, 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 eh. Eh, mlikuwa mbaya.
Wase wanaanza kubembelezana, ndugu mnaenda wapi?
Mm.
Umeona? Because nakumbuka ile niliwitness ilikuwa ya jamaa anaitwa Josephat Karanja.
Mm.
Josephat Karanja alikuwa anasimama Starehe.
Mm.
Ilikuwa St. Teresa's Girls Secondary School.
Mm.
Election ilikuwa ina happen hapo. Sisi tulikuwa watoi.
Mm.
So unajua tunacheki tunashindwa what is happening?
Mm. Unashinda eh.
What is juu unajua watu hawakuwa wengi. The population was not like election is just a big, unajua ilikuwa tu ni KANU na kuna uchaguzi wa wabunge na watu wanachagua.
Mm.
So we line yako unasimama mbele, line yako iko nyuma, and then sasa Jeff na anasimama hapa.
Mm. Mm, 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 mm.
So ulikuwa umeacha line yako ikiwa big, so ukicheki unacheki
Hatuweza pinduka upate uko na watu wawili ama hata uko solo.
unarudi huko nyuma, nini sasa?
Eh.
Mbona ni nini mnanifanya?
Eh, washapewa do.
Wamepewa do, wamepewa do wakiwa kwa line wakaamua ni nini?
Mm.
Na sasa hiyo ni coins buda.
Mm.
Ilikuwa ile time yenye the 5 shilling.
Na hiyo time pia ungedishi alafu ukatae kwenda.
Eh?
Ama kuna vile tu ukidishi tu hiyo dola.
Watu walikuwa wanaonwa war because hutanisaliti alafu turudi na wewe mtaa moja.
Ah. Ah.
Because saa hiyo time ulikuwa unajua that's why walileta secret ballot because ilikuwa ni vita tu.
Mm. Ya, ukijulikana pande umepiga kura.
Because wewe nilikuwa nimekujenga. Unaona? And then election day unataka kuniambia na kusare hiyo.
Eh, hapana hapana, lazima kwanza nikusalimie kidogo tu.
Lazima tusalimia.
Eh, nikujulie hali.
So there was a lot of violence because of that system. So tukachange kidogo 2A.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa hiyo 2A ndio ikaleta sasa uchaguzi, chama mingi, secret ba.
Mm. Mm. Mm.
So TZ bado hawajafika hapo.
Mm.
Because bado wako, si unajua mama ukimpinga unaenda jela ama una rada TZ hivyo ndio kuko.
Eh, jela ama Sayuni. Unajua leo Boni,
Niliona Tundu manzi analia.
hata Boniface Mwangi alikuwa anasema ati watizedi wa kawaida wenye hawajulikani, hata Agatha huyo Atuhaire alikuwa anasema ati watu wenye hawajulikani hawa na dedi. Hawa watu walitolewa kwa sababu watu wanawajua. But otherwise nilisikiza zile maaudios walikuwa wanapiga mazee, wewe ulizipataje?
Tukiingia kwa story ya Boni,
Mm.
mimi the moment alianza kuguza mambo ya sexual violence, unajua, na sexual kuwa sexually assaulted, nilimwonea huruma mzee, nilimwonea huruma because for a man, unajua ni one of the worst forms of violence mtu anaweza pitia.
Violence. Mm. Mm. Mm.
Hata vile alikuwa analia, nilimwonea huruma, but as in I don't know what to say, unajua, sababu the only people wenye wanaweza msave ni the government of the day.
Mm. Mm.
As unacheki bado kwa hiyo statement alisema inaenda ile pande ingi.
Government inaenda ile pande ingine.
Sasa imagine citizen wenye wamefanywa unyama kama hiyo na mna support the other side.
Okay.
What do you tell Samia Suluhu?
Mi nikis
Unamwambia hata akishika mwingine anaweza fanya hii.
mm.
So next time anaweza shika George Ruto. You never know. Unajua?
Mm.
You never know. Next time anaweza shika Charlene na si ati anaweza mshika saa hii.
Basi unajua wase wanasema ah.
Ruto atatoka.
Oh, eh.
Unaweza fanyia mtu kama Boni hivyo ukifikiria umemfanyia poa.
Mm.
We kivyako, we ni Farouk, you are the most powerful man. We ni Sudi, unasema watu wafanywe vile wanataka. We ni Ruto, unasema najisi hata wanaume. And then in the next few months ama years uto, and then Charlene anasema she's running for I don't know what. Na hiyo time akuwa kwa side ya opposite.
Mm.
Ifanyike the same way, ashikwe apelekwe, afanyiwe the same exact thing, because hizi vitu zitawarudia tu. Zitawarudia tu. Sisi kama country, wacha nipatiane example na Ramaphosa. Unajua Ramaphosa alikuwa ameenda US.
Cyril. Mm. Nilichekia story kwa Trump.
Simecheki vile Trump alikosea Malema heshima.
Mhm.
Ramaphosa na Malema ni kama Gachagua na Ruto. Wacha nikupatie the best example.
Mm. Mm.
As in wako hivi. Lakini Ramaphosa alisema huwezi niambia ni arrest, because Trump alikuwa anasema arrest this guy. Ramaphosa akamwambia huwezi niambia ni arrest South Africa mwenza, ako na haki zake.
Mm.
Hiyo sasa ndio nationalism. Malema akiwa South Africa ajua this is my country, I am safe.
Mm.
Siwezi shikwa nipelekwe huku, ama siwezi shikwa America niteswe kama nchi yangu hii. So Kenya tumetoa hiyo nationalism. Ruto anasema Mkenya akishikwa hata UG auli.
Mm.
Unajua that's what they are saying, unaona?
Juu unajua.
Because Boni ame come through, basically they are saying kama wewe ni Mkenya na ukishikwa uende uwawe, as long as you're not saying Ruto juu, uende uwe, kama tu vile siku za Moi juu.
Mm.
Na hiyo itakuja kuwa bite very very soon utapata. You never know with these things. Samia anaweza jam na Ruto. Unajua watu uko sana. Something inaweza tokea tu, diplomatic issue tu, it can happen. Unaona, maybe kumekuwa na maybe a business, unajua Ruto na hii wizi yake ya ujinga ujinga kuweka vidole kila mahali, anaweza sanya kitu ya mtu wa TZ.
Mm.
Na sasa kuna ile beef walikuwa wameona tunaweza waumiza, washike hata mtoi wake na wamfanyie hizo unyama na wamwachili, hata do nini? Hana jurisdiction kwa hiyo nchi. Hana jurisdiction kwa hiyo nchi. Mtoi wake atafanywa hivyo, ataumia. Na ama Mkenya mwingine mtoi kama wa Oscar Sudi, you never know with these things. Unajua kama inakuanga na way to get back.
Mi nikichekio story ya Boni, ni sad, ni sad, eh?
Eh?
But mimi hiyo story niliona ikiwa inconsistent. Kama parts zingine alikuwa anasema ati amefungua macho, lakini anajua Land Cruiser yenye alikuwa anabebewa ilikuwanga Land Cruiser ya white. Anasema ati kama next day sasa unajua alikuwa anapatia na story yake. Kwanza saa penye nilishuka kwa hiyo story hata ilikuwa dakika ya 3. Ati yeye alikuwa kwa ndege the same na akina Martha Karua. Lakini wakati alifika Nyerere Airport, Martha Karua akarudishwa, yeye akakubalishwa apite. Akastampiwa passport. Unacheki? After vile alistampiwa passport, si sasa akaingia pande ya Tanzania. Akaenda akalala kwa hoteli. So kwanza usikie mimi penye nilishukia ni mbona yeye akaingia Martha Karua akanini. Na pale hivyo kwa Tanzania pale kwa border, like kwa airport, si wako na rekodi wasi wanaingia kwa inchi. So like hawaizi onyesha aliingia huko. Kama hata ni ndege Boni alikuanga nayo, nilikuanga zile za angeleta evidence ya vile alienda. Kama ni ticket juu mimi sijacheki hiyo nini.
Labda wali confiscate, you never know. Unajua mtu akishashikwa wanashikaga luggage.
Aya.
Niko sure phones zake. Because I think hiyo video ilikuwa shared. Boni vile mimi namjua, angekuwa na phone angekuwa na mavideos. Because Boni professionally is a photographer. So ile video yake tuliona yenye ameshoot ni ile akiwa kwa hoteli. Na wacheki alishoot. Na hiyo video, si ulicheki hiyo video ya kwanza ni kama yeye ndiye alikuwa amechukua. Vile tu alianza kunock. Si ulicheki hiyo video?
Alirekodi hiyo.
Akisema mbona mnakuja saa 8 usiku, unaona? So hizo vitu car phones niko sure zilikuwa confiscated. Sababu hiyo video I think alitumia mtu huku.
But unajua Boni
Vile aliona ni kuna nuka, akaamua wacha nitumie msee. And then msee maybe akamsee akashare au
Boni kwa story yake sasa ndio mimi pia kuna vile inanikalia jaba. Ana maintain, okay, ni sad kama ili happen, nishasema hiyo, unajua pia sitaki mtu this guy looks ignorant. Ni sad kama ili happen na ni very sad for East Africa. But Boni hiyo story yake kuna time anasema ati si after amerekodi hiyo video sasa si makarao alikuwa hapo nje, akufunguanga mlango. Asubuhi sasa Agatha alikuwa ashafika kwa hiyo hoteli. Akapigia Agatha tenje akamwambia juu mimi nafaa kucheck out leo, so niweke hizi bags zangu. Akishuka chini kumpatia bags akapatananga na wale makarao this time wakiwa we, wakaanza kukimbiza Boni.
So hakuvunja ile mlango.
Hawakuvunja mlango.
Oh.
Wakaanza kukimbiza Boni. Boni si kukimbizwa akafika alikuwa anataka kuingia kwa bafu, hakuweza kuingia kwa bafu, akamchukua akampeleka immigration, akamuuliza iko wapi tenje. Anasema hana tenje. Sasa makarao akaangalia kwa CCTV ati asubuhi Boni alikuwa amepelekea Agatha bags. So wakaendea mpaka Agatha. So unacheki vile Agatha ameshikwa. So Agatha hata kama si Boni kumpea bag kwa story yao, hakuwa ashikwe. So mimi nikikwambia hiyo story hapo kwa CCTV ndio nashangaa. Boni ataambiaje makarao wa TZ ana tenje na wako na CCTV wanaangalia, so like hawaoni akitumia tenje. Ama sasa ndio nataka kujua kama eventually ndiye aliamua atoi tenje na atoi tenje despite au kuona mpaka video. Of course wanajua alikuwa na tenje. But pia swali bigi ni Boni ni activist. Activist ni job gani?
Activist ni msee anakuwa involved. Activist imetoka kwa activities, you know, maybe political activities.
So na hiyo
Sana sana ni political activities. Sometimes they can say that you're doing illegal activities kama za ku mobilize people to start a fight, kitu kama hiyo.
So unatoa wapi do funding?
Wanasemanga tu unajua gava itakuwekelea noma yote. Once wewe uko fiti financially. Hata unaweza kuwa mwanabiashara na uko fiti financially, watakuwekelea tu.
Tuseme tu msee kama Boni mwenyewe ameanzanga tu life akikuanga. Si umechekingi picha za kitambo za Boni?
Boni si unajua alikuwa photographer. And then from photography akakuja akaanza Power 254, which was an art center I think. And then the art center has sponsors, unajua. Ni kitu ameelezea kwa TV, the art center has sponsors. Na kuna wasee wengi sana wana sponsor his own activities because Boni ni mtu anakuanga arrested.
So story ni ana make do na hii activism.
So mtu ana
So ni paid activism.
I think wanamsponsor. Si ati kumake do, but I think wanamsponsor because unajua ukiwa activist utakuwa arrested like on a weekly basis.
Tuseme kama leo sasa vile amekuwa analia, atapigwa ka kitu.
Eh? That one siwezi nikakwambia kama atapigwa ka kitu ama hatapigwa ka kitu. But Boni of late ametokea kwa X na akaelezea ni businessman wa kuuza mashamba.
Mashamba gani Boni anauza?
Aya, hata Mwafa shaba shamba kwake.
Anauza mashamba.
Aya, anauza mashamba.
Sasa tuseme tu hiyo ni one of the businesses, but swali ni ile ile tu moja. Hizo do ako nazo, juu huyo boy ako na do.
Lakini Power 254, I don't know, mi sitaki kusema iko ama haiko because the last time hata nilikuwa nafaa kuwa na stand up show hapo hivyo like 10 years ago, but sikuweza kumanage kuwa na show hapo, but nilikuwa nimeenda mpaka kwa venue na nikafanya practice. Power 254 itself has sponsored because iko na sponsors, sababu hiyo ina deal na art.
Aya, basi.
Unajua it is an art center to empower artists. Na ukicheki mabeshte wa Boni, kuna Juliani ni beshte yake, ni msanii, so ame benefit from activities zenye anafanya pale hivi. So siwezi nikakwambia ati Boni anapatiangwa pesa na Mboini ya kuprotest. That one I don't know.
Juu sasa unajua mimi kama
Unajua vile watu wanga wanajaribu kuiweka, Boni upatiwa pesa aende kwa barabara.
wacha nikuulize, wakati ya maandamano ulicheki Boni ametokelezea na coffins kwa tao. So Boni nataka kuimagine sasa vile unanichapia, alienda akashika coffins na do yake.
Definitely si akona do yake. Boni, si unajua Boni is a millionaire.
Then sasa hizo mimi hata sikatai mambo ya kukua millionaire ama nijua hata hizo coffins hata si ati ni do mingi, ni vitu za kama si ni kama za mbao mbao kama zimeenda sana.
Ka 14 ka 12.
So mimi ukiniuliza mtu mwenye ako na guts za kupiga shughuli kama hiyo tao, Mkenya wa kawaida hawezi akapi.
Mkenya wa kawaida hawezi akapiga.
Na hapo sasa ndio penye inakujia.
Boni is an experienced activist, bro. Unajua alianza activism bila kakitu. Hizi vitu ameanza kudu juzi za manguruwe manini.
So activism imempea kakitu.
Boni alikuwa anatokeaga tu protest. Me, the way I know Boni, the first time Boni aliprotest, alikuwa anaprotest akiwa peke yake. Wacha nikuwe honest. Because hata alibambangwa na akavunjwa. Alikuwa kama ule jamaa anaitangwa Julius Kamau, nishamhoji.
Aya.
So from there akaanza kupata supporters. So kuanza kupata supporters, akaanza kuenda na people. I remember hata Ian ashasema, Ian wa Iko Nini podcast, unaweza check out. Ashasema alikuwa one of the few guys waliingia kwa crew ya Boni hiyo ya kwanza because waliona huyu jamaa ana protest na ako solo. So akaanza kuwa na support. So hata kama alianza kupewa do, alianza kupewa do kama hii ilikuwa ni passion ya. So they just came in to support him, not like
So passion sasa haina shida wewe hata kama ni passion. Mahali tunakujia tuna narrow down ni wapi penye unakanjwa kufanya hiyo shughuli. So umesema vizuri.
I mean nataka kusema I don't know because unajua Boni is my age mate. I think I'm even older than him. So mi ndio nafaa kuwa nimepigania Kenya more than him. So sifai ku oh, ndaiwekaje?
Mi hata Boni tumepatananga naye, hata tumepiganga picha.
Because mimi my opinion has always been very simple. Kama Boni analipwa, then it is okay. Unajua, it is okay because mimi ukinilipa nifanyiwe vitu kama hizo alifanyiwa TZ, mimi sitakuchukua hiyo do.
Mimi semi niko na noma.
Sitakudanganya.
So huwezi wakasi yako off.
Hizo biashara ati oh akawekwa sijui vidole nini vidole vya kuku mkunduni, ah buda jo. Hiyo jo mimi naye nakwambia tu live. Mi sitakubali kulipwa kufanya kitu kama hii. Wewe unaweza kubali kulipwa kudu kitu kama hiyo, wacha tukue honest.
Mahali story inakujia ni kulipwa ni sawa. Sasa umekuja kwa hiyo kona ya anakanjwa. Unacheki kama kama anakanjwa.
Kama anakanjwa it is okay.
Which ni fiti, si ile shughuli mtu anapiga ndio inafaa kuwa inampea do.
Yeah, ile shughuli anapiga because Boni is an activist from like I don't know when.
So
Unajua alianza kupiga activism yake kitambo before ataanze hizo story.
aya.
Remember Boni alikuwa an activist akiwa photographer.
So alikuanga wale photojournalist sasa hao.
Sababu mimi the first time niliona kazi ya Boniface Mwangi ilikuwa I think 2008. Alikuwa amechukua, yeye ndiye alikuwa anapiga mapicha za post election violence.
Aya, so tuseme kama Boni alikuanga anakanjangwa, tuseme like from hiyo time, si ndio?
Yeah.
Na mpaka saa hizi akiipiga wenye wanamkanja ni akina nani?
Yes. Huh? I don't know.
Tuseme watu wako Mayolo, tuseme hata ama
I don't know. So unajua kuna you see these activities, they naweza sema nini?
juu okay.
They intermingle. For example, let me give an example yenye watu hawapendi sana, but kama wewe ni jamaa ambaye unagongwa nyuma na uanze mambo ya NGO ya kugongwa nyuma, utapata kuna NGO maybe majuu ya watu wa kugongwa juu. Unajua mnafanya the same.
The same thing. So hawezi kubali kuona ukinyanyaswa, watakwambia, "Do you need financial help to do your activities, maybe to organize protest, kuonesha watu si ni watu wa ugongwa?" Unaona,
Ah, ndio maana Boni ako na do wanamge.
So kuna watu wengi sana kwa hii world wenye they do those activities. In America wanafanya activities za democracy, changing. They are just proud in changing, aseme we helped change, they create democracy in Kenya. Sasa ni TZ, unaona? Boni kama ako na do is going to, kama kutakuwa na majamaa huko TZ wenye wanafanya kitu yenye anadu, Boni ako more inclined to give them money than any other person. So hata Boni akipata mtu mwenye TZ anataka kuwa, I'm 100% sure atamwambia, "Do you need financial?"
Of course sasa.
So it's the same thing wanafanywa na majamaa wa majuu. I don't see any conflict of interest hapo.
So hakuna story ati ya conflict of interest, eh? Unajua hii activism vile hao wanatupreachianga ni patriotism. We are doing this for the country.
Of course ni patriotism. Si walianza for the country before waanze kujenga kwa kitu.
Sasa mbona sahii unajua saa kuna watu wenye wanaingia kwa hiyo shughuli si ati juu ya hiyo activism. Unajua activism ikielezewa kulingana na mimi, activism inafaa kupigania nchi yako ile vizuri. Wewe hebu angalia vile activist wa kwanza Kenya alijilipa, Jomo Kenyatta. Umecheki vile mzee alijilipa Kenya.
Huyo naye akuwa activist.
Like activist ni kusema unapigania nchi.
Wacheni mchezo yenyu bana. Kimathi ndio alikuwa activist.
Sio Mau Mau. Hiyo kusema unapigania haki za Wakenya.
Buda, unajua Kenyatta alikuwa wapi Kimathi akiwa?
Huyo alikuwa collaborator, huyo alikuwa collaborator like Nicorada.
No, wacha tuguzie story. Unajua Kenyatta alikuwa actor, alikuwa movie star.
A movie star mbaya.
Ama unanga rada?
Nicorada, huyo jamaa alikuwa anafinyanga walami madem.
Buda alikuwa ameanikwa kama slave huko kwa masinema. And then sasa nini walami wanasema, "Do you know he's still fighting for freedom in Kenya?" Alafu ile alirudi huko akasema, "Mnajua nimetoka si nimekuambia information ni kitu ya maana sana." Alirudi kwa Wasapri akamwambia, "Mnajua nimetoka jela ya wapi?"
So kwa hiyo story yetu yeye ni activist kwa story yetu.
Turudi kwa maactivist za kina Boni bana, usitaje Jomo Kenyatta.
Nimewacha. Turudi sasa kwa kina nani?
Boniface Mwangi, mimi whether he benefits or he does it for free or he does it because akona passion or he does it because he want change and democracy, mimi anyone who is rising, eh? Because remember, we as people tumejitolea kulipa. Usisahau tumejitolea kupay. We pay for those things. Mara mob tunalipanga.
Okay.
Watu wangapi time ya Gen Z protest watu walichanga do Hanifa, watu walichanga pesa wenyewe. They were sponsoring for those, sinakumbuka ilikuwa ni medical ama ilikuwa something kama hiyo. Medical ile ilikuwa na ule dem mgalgale ule. Si wa Kenya tulitoa do. Tulikuwa we want to be involved in those activities. Tunataka ule kijana amebambwa kuna do ya lawyer Faith Odhiambo ama nani. Walikuwa wanazunguka hivyo. Those activities zinakuanga tu hivyo. Watu wenye wako interested in the world wataangalia wewe unapigana vita Cambodia, umeshikwa, unataka kuuawa, and then they sponsor you. It is like that all over the world. Kuna wasee they want justice in the world.
Basi unacheki sisi hata tukatai justice Rapcha. Kitu mimi nasema about Boniface Mwangi, sitaki kuje kama ni patriotism, like nataka kama Boniface Mwangi ana akina Hanifa, akina mpaka ule wa Haki Afrika ule nitango wa Hussein
Hautaki kuuziwa ni kama patriotism. Hussein na Abdi, ni Hussein nani?
Khalid, kitu kaa hiyo.
Hussein Ali.
Au akina Willy Mutunga, ama jamaa wote sitakangi wanikujie ni kama ati ni patriotism. Juu saa patriotism wanatudanganya. Hebu ukiangalia mse kama Boniface Mwangi tukisema anakanjwa, tuseme hata suli cheki Boniface Mwangi alikuwa anateteanga ile gava ya Martha Karua, si alikuwa anatakanga baba ingie Boniface Mwangi.
Yes.
So Boniface Mwangi ananikalia Morara Kebaso, mkora mwenye ile level yenye yako, yeye anaibana activism, lakini Kebaso anapata chance ya kuibana politics. Juu sasa activist mwenye amekuwa kwa hii Kenya, unless Boniface Mwangi alijua Rao 2022 hiyo mwezi ya election, sielewi mbona anaweza advocate for mse kama Rao akuwe preso. So ikikam ni kwa kulipwa,
Hapo pia aliangusha.
si unacheki?
Ikikuja maoni yangu kwa siasa za 2022, wacha nikukatisie kidogo, tarudi story ya Boni. Si Boni peke yake, watu wengi sana waliangusha. Watu wengi sana walisahau who they are. Because mimi hizo election nilikuwa niko silent. Siku hata kwa ukienda kwa X, sikuweka tweet hata moja.
Au kusemanga kitu yoyote.
The only tweet niliekaga ni ile time Ruto alishinda, "Congratulations Kenya's new president." Because mi Ruto ni useless mbele yangu, Rao ni useless mbele yangu, lakini Wakenya wametuforce, unajua, ama mwere tu waocha Wametuforce.
Mamwere wa Ocha wote walivotia tu Ruto.
Hey, mamore waoja wako like it is so to them it is better mtu wa kabila yao tuane Kenya wabaki wawili kuliko mtu wa kabila ingine mwenye atafanya your grandson akuwe millionaire, because no one wants their lineage kuwa.
Achukue kiti.
Wewe unataka lineage yako yote wakuwe poor.
Pua.
We want a better future, and the people who can create a better future sometimes they don't come from our tribe. Unaona, wana come from I don't know where. So mimi nilichezaga chini na Boni ni one of the guys mwenye wali make mistake because ange maintain kusema story za Rao. Unaona, because Rao is a tribal.
So unaona sasa mali anakuja.
So, wacha tusahau hiyo story.
So unacheki nikikwambia ni activist, hakuna activist hapo.
Rao jibrand kama nationalist. Ah, zi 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 zi. Mi naona ali make mistake, kila mtu make mistake, but Boni ni activist.
Ah, ah.
But hiyo ya 2022 hiyo nayo wacha nikubaliane na wewe hapo, ali make mistake, eh?
So nikuulize, difference ya Boni na Rao ni gani? Kama Boni zake ni organized,
Unajua Boni alikuja akaretract na akaanza kukashifu gava yenye,
how can you suddenly become clever?
Eh? You can be
How can you suddenly
Boni naye naweza nikamtetea because Boni nishaona vibration yake kwa streets na nikaona ni jamaa.
vibration?
Unajua mtu anapenda Kenya ni mtu anapenda Kenya, whether analipwa ama alipwi, whether ana make mistakes ama makes me. One thing is clear, Boni anapenda Kenya na Boni alizunguka Kenya mzima watu wakidedi kupiga mapicha na hakuna mtu alikuwa anampay. Hiyo time alikuwa photographer wa ni Standard. I think alikuwa photographer. I don't know kama aliresign hiyo time ama alipiga mapicha and then akaresign, but hiyo time mtu mwenye alikuwa anazunguka hiyo time watu wakiuana the whole country, ni mtu anapenda Kenya. To be honest, ni mtu mwenye alianzia, hata kama ilifika mahali akachange, but the genesis mahali alianzia ni the genesis ya patriotism.
Nikuulize, between mtu mwenye anazunguka akipiga mapicha na mwenye anakuja anasema hii vita nimekubali nilishindwa, Kibaki tosha, na huyu mwenye alikuwa anapiga mapicha watu wakiuliwa, zilikuwa zinauliwa, zilikuwa zinapigwa hizo picha zilikuwa as a result of mwenye alikujanga akasupport. Sasa hii Boniface Mwangi hata ni worst kuliko Rao.
Oh, nakurudi kwa hiyo story.
Like nimewachana nayo, like, but story yangu ni
But mimi naweza nikasema hivi, unajua kila mtu ako na roho yake.
Boniface asinipackagie patriotism.
Mi I'm a fan of Boni, ile kitu yeye hudo. Whether he's getting paid or not, that's not my business. But mimi I feel like anasemanga what I need to say. Unaona?
Mimi na sitakataa, mimi ndasema hiyo ndio space yake kwa politics. Juu kwa politics lazima ukuwe na mtu mwenye una identify with. Unaona kama sasa nikianza kukuwekelea Oscar Sudi utakataa. Staki, unacheki.
Oscar Sudi nitakataa, Kaluma of course.
Unacheki. So Boni kwa hiyo anja ya politics, yeye ni politician.
Boni mimi kwa uwanja ya politics mimi nimechange mpaka kura sababu ya Boni. Mimi ni fan wake.
So Boni angeingia angekuwa any difference.
Mimi nilitoka Mathare nikaenda kuvotia Ziwa sababu ya Boni.
So na Boni angekuwa any different, hangekuwa any different kama angeingia.
Eh? We will never get to know that because sijui kama atarun tena. But mi ukiniuliza, Boni represents the new generation of politicians if angeingia parliament. Unaona? If angeingia parliament na hiyo generation itakam, bro.
Kama akina
Unaona election inakam, kuna watu wataingia parliament strictly sababu ya maGen Z. Wewe unapenda. Unaona maeria kama Kasa, maeria kama Huruma, maeria kama Kayole. Unajua sahii ziko na the third generation to be born in Nairobi. Hao ni ngumu sana wa convince na ukabila. Utaenda mahali kama Kayole, mahali watu wanaruka shonde, uambie tunajua sisi ni Wajaluo. Unajua mimi mkinichagua sasa hao majamaa wanataka utawa convince hivyo, tuache tukue honest. Hata kama wako na majina za Kijaluo, unaona ni ngumu sana kuwa convince. So kutakuwa na generation, na Boni alikuwa anafaa kuwa the first, but hii 2027 itakuwa na the first people, because mimi nitakuwa naangalia reasoning ya msee. Afadhali nichague msee mwenye alinidanganya na reasoning poa kuliko kuchagua msee tribalist. Unaona? Mimi ukiniuliza, afadhali msee mwenye alikuwa na policies na akanidanganya na si mkabila kuliko jamaa mwenye ni mkabila. Unaona?
Okay, mimi sasa about Boni naweza taka aingie kwa kiti then sasa ndio tubonge, but mimi ukiniuliza sioni kama kuna anything different yenye anaweza fanya now that yeye nisha identify ni politician.
Eh?
Mimi naweza sema hivyo kuhusu Boni.
Ah.
Boni mimi hata nilikuwa nacheki akili ya leo nasema kwanza, by the way, Boni akidescribe hizo deals, now that nilisema ni sad, sijui hatuwezi guzia za ama tuguzie tu. Oh, sijui ati aliyekuwa vitu moto kwa haga anadunga dungwa na mavidole na hao majamaa mpaka sasa. Unajua Agatha alisema ati kuna karao fulani wakiwa ile place ya immigration sasa Karao alisema akipata chance atambaka, lakini akupata chance ya kumbaka, walimuingiza tu ama vitu hizo walikuwa wanaingiza kwa haga, wakaenda wakawatupa, like waliwatocha design nyingine.
So unaona hiyo ni tena another mistake yenye Boni alimake on his end. Alimake mistake ya kukosa kujua, hiyo ni kitu inakuanga in crime and punishment jurisdiction. Hata makarao kuna jurisdiction, madingo pia wako na jurisdiction, unajuanga hivyo? Unajua kuna madingo wa gedho haizi enda tu kuiba Kisumu, unamezea hivyo, because hiyo si jurisdiction ya ajui ni wapi kuzuri, ni wapi kuba.
Yake.
So Boni pia angefaa kuunderstand TZ wanacheza mchezo tofauti, wako CCM. CCM ni KANU, wako huyu nani, Pombe Magufuli alikuwa ni Moi, Suluhu ni Moi, Jakaya Kikwete ni Moi, au wajaitoka kwa Moi. So wale watu wako na hiyo mentality, they can kill you ama they can torture you because to them it is normal. Moi alikuwa na do sababu ilikuwa normal kuua. Inasemekana Ngabi wote alipiga minister risasi ya kichwa. So unajua hiyo story?
Wakiwa State Lodge.
Because it was no, it was normal. Huwa anatuambia nini huwa? So hebu niambie sasa, ungeshikwa ukiwa umetoka UG hapa Kenya hiyo era, si ungefanya tu vile Boni alifanyiwa? Ungefanya tu the same thing. So hiyo ni another mistake Boni alimake. Jurisdiction ya mali kama TZ, it is good uchukue videos and then report when.
Ukiwa kwenu.
Yes, mimi maoni yangu ni shoot videos but usiongee ukiwa huko. Unaona?
But pia unajua hata tuseme ushoot videos ukikuwa huko. Kwani huku umejichunga sana?
Ha?
Huku kwani umejichunga?
Huku.
Eh.
Lakini sasa unajua huku wanaogopa.
Nani wanaogopa?
Eh? Huku zi. Huku unajua usisahau mzee, our judiciary mzee iko corrupt ndio, but iko like 40 years ahead of TZ.
Si ulicheki huyo nani aliabductiwa akiwa Kenya?
Usisahau, unaona Tundu wewe uliona vile nani na uliona judiciary ya UG ni military court hapo kucheki.
Ile yenye nani alikuwa amepelekwa.
Yeah, Kizza Besigye. Si unaona ako kwa cage. Judiciary za Kenya unaweza kuwa kwa cage mzee. Kwani tuko Vikings era ile.
But sasa unajua penye sasa noma inakujia ni ati Uganda na TZ ziko nyuma.
Eh? Eh. Eh. Eh.
Lakini sasa sisi tuko mbele yao, lakini sasa tukirudi na huko penye wako.
But ukichukulia hapa Kenya na Boni has lawyers, unaona? Lawyers wanaweza demand for CCTV. CCTV inaweza get mtu kama mmoja wawili makarao wenye walifanya au wataenda jela. Remember Rex Masai, ule karao alimchapa ridhi ako wapi? Umekuwa ukifuatilia?
Si ni ule Murangiri?
Ako wapi sahi?
Ako ndani.
Ako ndani. Hii Kenya si kati zedi, vitu happen mzee. Wata narrow down wale majamaa waliwashi hapa hivi Kenya, kama ni Yaya wataenda kwa hiyo ndae, because in Kenya there's laws and then judiciary ya Kenya like 40 50 years ahead. So wataenda wapatie magistrate na magistrate ata demand kujua who are these who are harassing, who are these foreigners, na watajua the Kenyans who are involved. So wale wa Kenya wako involved wataenda je? So unaona itakuwa ni ngumu.
But sasa mtu kama huyo wa Rex.
Unacheki kama huyo nani huyu wa Mwalishuko madamu wa TZ. Unacheki vile hiyo story gava ilificha haraka. Because si Mkenya, ingekuwa ni Mkenya mzee, watu vichwa zingeroll mbaya. Hiyo ni kitu Ruto hawezi try hapa hivi. Utapata wale makarau, hata makarau wenye waliua majenzi, kila karau ataenda jela buda. Kenya is not like as long as kuna evidence mzee. As long as there is evidence.
Mimi sasa nitasemaje for a country yenye nimecheki president wetu akipardon watu wa defilements, ulicheki hiyo ushenzi? Akisema huyu ni madara.
Nilicheki mzee.
So mimi hata huyo Isaac Murangiri nikikwambia ako ndani, ni juu nakwambia ako ndani kwa story yetu like hapa. But mimi siwezi shtuka kama ako nje anapiga malap zake.
But bro, remember Ruto atatoka.
Unless akitoka.
Rex Masai budake atakuwa budake fore. Hivi ndio makesi zo work. Ruto si alinyang'anya jamaa shamba siku ya post election? Si walikuwa na power? Time ya Obako nini happen? Alirudisha 100 acres ya hiyo sha. Koti za Kenya zo, acha tukue honest. Koti za Kenya zo work. Utarudisha tu. Hata hizi vitu akina Sudi wanadu. If anyone dies akina Faruk wataingia ndaku buda. Mimi nakwambia as long as there is evidence, huwezi compare TZ na Kenya ikikuja kwa mahakama. So unaona Tundu Lissu ako na kesi ya uhaini which is ni treason.
So kama saa hizi Waititu wako ndani. Waititu.
Waititu si ako jela buda. Ako jela, siwezi kudanganya. Ako jela because once atoke video ileak, nini ita happen? Jamaa hiyo mbigi hiyo jela atakuwa kwa hiyo jela kweli tena? Because you have to explain. Sababu Kenya information ina role mzee. Watu watasema nini Waititu wako Ruaka kwa bar.
Mbio sana.
Watu wataanza hey, huyu ni nani? And then tomorrow Haya, wewe unaonaga Citizen TV ile chai wanakunywanga pale asubuhi.
Mm.
Who is the head of this prison? Unaona?
Eh, eh.
Explain why this guy is not.
Mm.
Haya, hiyo story ikianza kunini wa Kenya, people are gonna, hii ni Kenya, watu wataanza kushare, huyu jamaa anafaa kuwa jela na ako nje, watu wataanza kuitaanza kutrend, unaona?
Mm. Basi unacheki
Ikianza kutrend, the government will be forced kuuliza ule jamaa wa prison what happened?
Mi nikiangalia hii nchi, zile vitu tumecheki na tukapitia, the least ni mtu kama Waititu kukua tu ako nje. Like watu watapiga tu story, Waititu ako nje, alafu hakuna kitu atadu.
Zi, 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 zi. Usisahau mzee, hiyo ni mali ya umma alikula. Ah, buda, uwezi, mi nasema mahakama za Kenya at least najua kuna corruption when it comes to the highest of the highest, Supreme Court, presidential petitions, hizo naye corruption iko because unajua hizo ni high voltage cases.
Mi
Hizo ni life and death. Unapata watu wameekelea like 100 billion, unajua to run for president.
mm.
Unasikia mtu kama Uhuru aliekelea how many, Uhuru Kenyatta family waliekelea like 60 70 billion. Unajua ni pesa ngapi buda?
Mm. Eh, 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 eh.
Oh, eh. Ndio maana watu walikuwa wasema Ruto ni bibi, Uhuru ni bwana. Because walimwambia wewe enda kwa barabara ufanye siasa.
Mm.
Sisi tumetoa pesa kama familia.
Kama familia.
Yes. So cases kama hizo kunaweza kuwa na corruption, but hizi cases za chini bro, hizi cases za chini zile za ni mimi na wewe, enda hapa Milimani Law Courts uone ni makarao wangapi wanafungwa. Karao alipiga mtoto wa mtu Kayole risasi, mother akaenda akahang shamba, akachukua lawyer, akaenda lawyer akakuja akachunguza kesi, mtoto hakukufa.
Mm.
Buda, mimi nimeona makarao as in Kenya, karao hata ukiona karao anatumika jua huo ni fala. That's why nakwambia hao ni mafala wa ocha. Ule anaambiwa si upige risasi, Ruto ndio rais. But karao yoyote mjanja hawezi kubali kufanya kitu kama hiyo, sababu hapa Kenya tulitoka era ya Moi, Obako alikuwa Orezo mwenye alifungua hiyo milango.
Mm.
Unajua Obako ndiye alifanya hizo vitu, watu walianza kuingia. Unajua neti, watu wanaingia neti. Unapata Mbanga OCS ako jela. Juzi nimeona hapa kwa NTV.
Mm.
OCS, unacheki OCS ako jela. Na kuna OCS ako jela buda, kwa sijui stage gani.
Mm, mm. Mm.
Ilikuwa ni mada, aliua mtu. Unajua sheria itai kutambua.
So hao pia wanaingia. Ay, but nimecheki.
So me I still feel Kenya is safer ukifanya hizo vitu than TZ.
Eh. Mm.
And then remember, Boni is always safe in Kenya.
Mm.
Boni akona like the best lawyers na Gitobu Imanyara. Unajua Gitobu Imanyara is yako huko juu na akina Martha Karua na akina Muite.
Mm.
These are guys wenye wanaingia kwa courtroom watu wanasimama because ni watu wame serve longer than magistrates kwa hizi makoti zetu za hapa Kenya.
Mm. Mm.
So kufanyiwa hapa Kenya, Boni akisema hizo vitu hapa Kenya kufanyiwa ni ngumu sana. Eh?
Boni akisema anafaa kupata justice ni kwa koti gani?
Boni anafaa kupata justice ya this country is supposed to punish TZ in some way.
Afrika.
Unajua?
Ita happen kweli wewe ukiangalia Ruto wana congratulate.
Ruto of course, nimekwambia Ruto, Sudi, Faruk, Murkomen, hao ni watu wenye wako ready kuweka reputation ya nchi. Unajua ni kuweka reputation ya nchi kando.
Mm.
Because mi ningekuwa MTZ, ningekuwa na discuss aje, ningekuwa kule Dodoma. Rais wa Kenya amesema shika ua. That's what they are saying.
Eh.
Because that's what the president is saying. Rais wa Kenya anasema ukishika raia wa Kenya ua. So what does it mean to the ordinary Kenyan mwenye anauza vitu? Unajua kuna mahoka, si unamezea hivyo?
Mm.
Kuna mahoka wa Kenya TZ. Au mahoka wote life yao iko in danger. Because mpaka sahii polisi atakuwa anakuja anamshika anamwambia wewe ni mwanaharakati. Unajua they are gonna be harassed.
Ah, wanasema wanajidisguise.
Because the president of the country ameshasema you can do to them what you want.
Ah.
How many Kenyans, ukitoa tu phone Google, how many Kenyans are in Tanzania? They are in thousands, unajua, si hundreds. So hao watu wote maybe they are working and sending money.
Mm.
We kama rais, since uko na ego na uko na chuki kwa Boni, you have decided to ruin the life of all those people so that you get even with Boni. Unajua ni ufala hiyo.
Mm.
Hiyo huja react kama rais. Na nilipatia example ya Ramaphosa nikakwambia,
Alikataa kushika Malema.
alisema Malema tunamshikia nini? Alisema kill the Boer, kill the farmer is a song, is a South African song. Hakuna mtu amesema mtu auli. Alimtetea one time. Na kurudi South Africa wakarudi kwa upinza, Malema bado wanampiga wo. Yeah, because sasa hiyo ndio kuwa, hiyo sasa ndio kuwa nationalist.
Mm.
So unashindwa Raila ni nationalist na Boni ameshikwa ongei na yeye legacy yake ni gani? Anasemanga amepigania hii, yeye ni nationalist. Ruto abongi na wana expect ati watu waseme this guy is a, kama Mkenya mmoja anapata noma kama hiyo, what if one day tusikie like 100 Kenyans wameshikwa?
Mahali kama Ukraine.
Oh, inaingiana Ukraine. Unajua Ukraine kuna vita, si ndio?
Eh, eh.
Ulicheki hiyo video kuna Wakenya wanaoa ama ukucheki?
Huko.
Like wenye wanaishingi huko sasa.
Buda.
Si kuna wanasomeanga huko.
Buda ni frontline. Sijui kama wanapigania Russia, unaweza ukani correct. So kama kuna Mkenya ashikwe. This is a worst case scenario. Maybe huyo Mkenya anapigania Ukraine. Wacha tupatie an example. Sikumbuki kama alikuwa Ukraine ama alikuwa Russia. But wacha tupatie an example. Huyo Mkenya anapigania Ukraine. Si amevaa ma military za Ukraine, si ndio? And then katika pilka pilka in the course of war wakuwe arrested kama prisoners of war. Waende kule wa discover this guy is not even from Ukraine.
Ukrainian, eh.
This guy is from Kenya. Unataka kuniambia watamtreataje?
Watamtreat mbaya.
Na sasa ukiona watu kama kina Sudi, si anakufa tu huyo jamaa.
Ah, Sudi hata
Because mtu kama Ruto atasema ua, sisi kama Kenya hatuwezi kubali hizo takataka kina Faruku walikuwa wanaongea.
Kwanza hao ni walami sasa.
Hao ni atauliwa because they already know the attitude of the president is our citizens don't mean, their life don't mean anything to us. The only thing that means anything to us is our business partners. That's what wanajaribu kusema.
Unajua kwanza tukikuanga hapo hivyo kwa life meaning anything, eh. Nilicheki headline fulani hapo hivyo ilikuanga ya Standard. Unajua Standard wamekuanga na ma headlines zingine ngori ngori.
Manze wamekuwa wakitandika, wametandika gava mpaka nimeona gava imewaamulia.
Kuna mahali niliona wakisema ati William Ruto mpaka hako on record akisema ati Dagalo na Abdul Fattah wale sasa wa Sudan. Si unajua huu mmoja ni wa RSF Dagalo, huu mwingine sasa ni wa inchi sasa.
Yeah.
Ati hao majamaa wana disregard human life. Na Standard walikuja wakasema ati William Ruto anafanya kazi ya ndege, anafanya kazi ya kuuza maguns na zinapitia hata JKIA zikienda Sudan.
Look who's talking. Fala unajua, I think Ruto sima kwambia hiyo ni hiyo story yake ya wote. Ajai deal na madingo. Unaona majamaa wenye wanapigana guerrilla warfare ni kama wai, si wanajaribu kuiba power ama wanafanya nini?
Ni wanaiba, wanaiba. Na hiyo already ako nayo.
Hiyo hakuna elections, si ni kuiba wanaiba. So madingo uingililiangi vita yao unless you are one of them.
Them.
Hiyo ndio inakuanga rule number one, because kwao kuua ni kitu ya kawaida, si wanauanga wakienda kufanya wizi. So hata hawapigani mmoja abaki hai, wanapigana wakufe. So hawa majamaa wa Sudan wote ni marebel, si ni military generals.
Wote, wote.
So wewe unaenda kurusha mdomo, si unaweka nchi yetu kwa unaweka nchi yetu kwa shida, sababu wewe mwenyewe kuna rumors za uko katika hiyo vita, and then unaenda kuweka mdomo kwa hiyo war.
Juu una imagine.
Now what happens when a Kenyan military is arrested in Sudan? So unaona anaweza treat vibaya sana, because watakuwa like rais wenyu alisema nini, watatoa machungu na huo jamaa.
But unajua akisema hivyo anajaribu kujiweka nje ya hiyo vita.
So huo jamaa, even the Kenyan soldiers na everyone in Sudan, everyone in Tanzania, everyone in Uganda is in danger, sababu rais ameonyesha kila mtu kwa dunia, we don't care about the citizens, sisi we care about our deals. Unaona? Na hiyo ni blunder mzee. Gachagua alituambia wanafanya biashara ya gold. Mimi hata kwa watu wanamezea.
Sasa wewe una imagine ati Msudanese ametoka huko na bana suicide bomber mazee tuchapanishe huku juu ya ile ushenzi yenye Ruto anafanya.
Ile ushenzi moja ya kimwere mmoja yani but wacha tumalizie hapo.
Unashangaa namna gani? Tukafunge.
Wacha tufunge kibanda. Unajua kuna watu walianza kuchongoa hii podcast kibanda. So siku hizi naita kibanda.
Ni kibanda hii.
Ni kibanda, waona hata huko nyuma ni kibanda tu. Wacha tufunge kibanda mzee. Bado nazidi kukukumbusha buda, ingia kwa channel ya huyu jamaa manzee Jo Mtaani TV Kenya katika YouTube.
Aha. Kila mahali TikTok, Facebook, Instagram.
Subscribe, enda katika Facebook. Facebook pia mimi na struggle, niko on like only 10,000. Lakini it's the same people on YouTube. Bado niko kila mahali niko 10,000 tu.
Iko tu sawa. Unaona gro yako iko tu.
Kura yangu iko hapo. Watu tutaonana next time manzee jo. Thank you very very much. Kama uko na maoni tofauti unaweza tuachia hapo hivyo chini.
Especially hapo kwa Boni, unajua sasa hapo ndo wamejam.
Nakuambia Boni kwanza kuna madai. Kama uko na maoni yote kuhusu Boni weka hapo chini.
Boni, si ndio?
Tutaonana next time. Size yake.
Wagwan Chizzi Podcast.